Tuachane na hayo masuala ya mchanga na kaimati. Kwingineko ni kwamba wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya wameungana katika eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri, kwenye mazishi ya babake mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri. Baadhi ya viongozi hao ni waziri wa masuala ya Afrika Mashariki na maeneo kame Rebecca Miano, ambaye atawasilisha ujumbe wa Rais William Ruto. Ubabe wa kisiasa unatarajiwa kujitokeza katika hotuba zao. Mwanahabari wetu wa ukanda huo Margaret Kimathi yuko huko kwa sasa, tuungana naye, yuko hapo pembezoni mwa runinga yako mubashara, atupe mengi. Margaret, washafika wageni waalikwa, hotuba, kindumbwendumbwe cha siasa kinatarajiwa namna gani katika ukanda huu?
Na Mlofti, niko katika eneo bunge la Tetu na hapa mazishi ya babake mwakilishi mwanamke wa Laikipia ambaye ni Jane Kagiri yanaendelea, na kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo hili la Mlima Kenya ambao wamekusanyika hapa kwenye mazishi haya, na kuna kiongozi kama gavana wa Laikipia ambaye ni Joshua Rugu, kunaye seneta wa Laikipia ambaye ni John Kinyua, na tunaye kiongozi kama mbunge wa Mathira ambaye ni Eric Wamumbi, na pia kuna mbunge wa Laikipia Mashariki ambaye ni Mwangi Kiunjuri. Na hapa mazishi yanaendelea, na hapo baadaye wakati wanasiasa watakapozungumza wanatarajiwa ubabe wa siasa kutokea, kwani kumekuwa na mgawanyiko katika chama cha Kenya Kwanza, ambapo tumeona kuna baadhi ya viongozi ambao wanapigia mkono Ndindi Nyoro kuwa kiongozi wa Mlima Kenya na pia kuwa mrithi wa Rais William Ruto. Na pia tumeweza kuona kwamba katika chama cha Kenya Kwanza kuna wale viongozi wengine ambao wanampigia debe Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais akaweze kuwa kiongozi wa Mlima Kenya. Tuliweza kuona kiongozi kama John Nyutu ambaye ni seneta wa Murang'a akisema kwamba ni wakati wa Murang'a, na kiongozi ambaye wanampendekeza kuweza kumrithi Rais William Ruto ni Ndindi Nyoro. Lakini tukaweza kuona kwamba mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Murang'a ambaye ni Betty Maina aliweza kusema kwamba kwa sasa kiongozi ambaye alimrithi Rais Uhuru Kenyatta ni naibu rais Rigathi Gachagua, na kusema kwamba huyo tu ndiye kiongozi ambaye anaweza kutawala katika eneo la Mlima Kenya na hakuna kiongozi mwingine yoyote atakayesifiwa. Na tuliweza kuona kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akizunguka maeneo bunge, amekuwa akizunguka katika eneo hili la Mlima Kenya kujaribu kuwarai viongozi wakaweza kujiunga na chama cha Kenya Kwanza na wakaweza kumpigia debe kama kiongozi wa Mlima Kenya. Kwa hivyo ni masuala ambayo tunatarajia viongozi ambao wako hapo wataweza kuzungumzia, na pia tunaye waziri Rebecca Miano ambaye ameweza kutumwa na Rais William Ruto ili akaweze kusoma ujumbe wake na kumwasilisha katika eneo hili. Na hapo baadaye tu akizungumza tutaweza kukusanya habari hizi na tutaweza kuletea masuala ambayo wataangazia katika habari zetu za saa 1 na saa 3. Kwako Lofty.
Na asante sana Margaret akitupatia taarifa.